Mbona kama uko sawa bro? Naona umekuja lesi, umegonga mlango kama unafukuzwa. Yaani nini? Toa mudi bro, mpaka nimeogopa nahisi labda pengine unafukuzwa. What's the problem?
Nasco. Dogo anazingua kinyama yani.
Dogo gani tena bro?
Si mwanangu?
Mwana huyu huyu.
Yaani huwezi amini sasa hataki. Yaani hataki kusikia habari zangu kabisa, hata kidogo. Huwezi amini dogo nimemsemesha kule hivi lakini alivyonitumia. Ah, hata sielewi basi.
Ala. Unajua kuna kitu hakijakaa sawa hapo unajua. Wewe wa kwanza kulalamika lalamika kuhusu mtoto. Eh? Leo hii sasa amekuwa mtamu sana huyo mtoto wakati wewe mwenyewe nakumbuka ulivyompatia ujauzito huyo mwanamke, sio ulikana ile mimba wewe. Alan, sasa hivi amekuwa mwanao sana.
Yaani yule mtoto ni muhimu zaidi ya pesa nilizo nazo.
Leo hii tena. Haya.
Nisikilize Nasco. Kwenye harakati za hapa na pale utafutaji wetu na kazi zetu za kusafiri hizi. Ilitokea ajali rafiki yangu.
Ajali? Ajali gani tena Alan?
Ajali ya gari.
Ehe, kwaje?
Nasco, hiyo ajali ilipelekea mimi mfumo wa kizazi wote kuharibika. Kwa unaponiona hapa hivi Nasco, siwezi kupata mtoto kamwe.
What?
Siwezi kupata mtoto. Hata ile haja tu ya kwamba nioe haipo tena.
Alan, Alan, Alan. Uko serious kweli?
Ndio maana nafuu sana kumpata Sero. Yaani Sero namuona kama malaika na ndio mtoto wa kipekee kwangu tena.
Pole sana rafiki yangu. Mimi hata siku ya jua kumbe unapitia wakati mgumu hivi Alan.
Ndio hivyo.
Sasa kwa ulikuwa na wazo gani?
Nasco, nimetumia njia za kistaarabu zimegoma zote. Mimi nachokiomba hapa hivi mtoto atekwe.
Sasa hapo unaharibu Alan. Unaharibu.
Sasa sasa nitafanyaje hapo hivi?
Kuna sheria bro. Utajiingiza kwenye matatizo.
Nishakwambia nimetumia ustaarabu wote, umegoma. Sasa utafanyaje?
Je, mwanamke akija kugeuka kwamba ni mtekaji akakukana kabisa? Si unaisha jela wewe?
Bana Nasco. Nisikize Nasco. Nisaidie kitu kimoja.
Kumteka mtoto?
Nisikilize. Nisaidie kunitafutia vijana wawili shupavu wenye nguvu ambao wanaweza kunitekea dogo. Kwa gharama yoyote ile. Pesa sio tatizo kwangu. Shida ni kumpata yule dogo. Sero ndio mtu muhimu kwangu.
Alan. Hilo nitakusaidia.
Itapendeza rafiki yangu.
Yeah, nitakusaidia.
Hapo sasa ndio nimekubali rafiki yangu.
Hilo limeisha. Mimi niwavutie waya safi safi na kupatia feedback baadaye.
Fresh. Change ya ndani.
Nyama sasa.
Ah, no my guy.
Kwa bana. Hivyo.
Kwa unyama.
Oya, weza.
Oa.
Naambia masuspend.
Nakuaje man?
Kama kawa.
Ah, no.
Sasa. Oya Kikoti.
Oa.
Blessing sir.
Ah, unyama.
Kama kawa.
Mambo kalaje?
Oya Alan.
Niambie.
Huyu anaitwa Masuspender.
Ya.
Huyu anaitwa Kikoti. Oya Kikoti bo. Anaitwa Alan.
Oa, karibu mzee.
Hamna noma.
Unyama, karibu mwana.
Haya, nashukuru kwa fahamu.
Sema nini mwanangu? Mimi nimewaletea issue kama kawaida yangu. Na msinifelishe yani.
Unyama bro, unyama bro. Nakuelewa bro.
Kwa lazima mtishe wanangu.
Nakuelewa.
Nakubali wanangu. Oya Alan, sema ni simu muongeaji sana. Oya mwanangu bonga.
Ah, kuna mchongo nadhani wapi? Si kama mtaweza.
Kuhusu kazi tajiri usihofu. Ndio maana mwamba kakuleta, ndio maana tuko vizuri.
Fresh. Kwa dogo nataka mteke. Ni dogo tu wa wastani.
Hiyo sio issue. Tupe maelezo yote tu.
Okay. Ya mimi nitawapa ramani yote, maelekezo yote, anapatikana wapi? Afu baadaye nataka mteke mlete kwangu akiwa mzima. Asiwe na jeraha lolote lile. Niambieni gharama. Kamisha kazi yote shilingi ngapi?
Milioni 3. Maliza kazi.
Okay, sio kesi. Nitawapa hiyo milioni 3.
Tufurahishe kidogo kwa sasa ili tupate mzuka wa kazi.
Tuweke mambo sawa. Tunaelewa kuna maandalizi tunafanyaje?
Ya mataka basi.
Yeah.
Okay. Unaamini eh? Kama shida. Okay, hii hapa hivi. Hiyo mimi nimewapa msihesabu kwenye malipo yenu ya kazi. Umeelewa?
Yeah, hiyo ya kwenu tuchukueni. Milioni 3 iko pale pale. Kazi yangu iwe mapema sasa mkamilishe.
Kuhusu kazi sijali. Yaani hapa naenda kuweka mambo sawa. Nahisi mapema tu utapata majibu. Ile limeisha hili.
Picha. Picha umesha nini?
Ngoja nionyeshe picha yake.
Yeah, fanya nimekiri.
Kuna mtu anasema hapo hivi.
Huyu hapa.
Yeah.
Okay, nipe namba yako ya WhatsApp nitakutumia ili ukimaliza kazi hiyo picha futa kabisa.
Akuandikie tu, akuandikie sasa hivi, akuandikie.
Nipe namba yako. Nakutumia WhatsApp.
Haya noma.
Wewe wanangu, mimi nawakubali kichizi mwanangu. Wewe msiniangushe mwanangu. Wewe mfanye kweli basi mwanangu.
Wewe usiogope.
Haya noma.
Nyama mwingi mwanangu.
Unyama.
Poa poa.
Basi fresh eh?
Msinifelishe mwanangu.
Wapo.
Tutabonga, tutabonga.
Nawakubali.
Usiogope. Hauna baya tajiri, hauna baya.
Da. Kama masiara eh? Kote ulikuwa na vumbi tu, sikuwa na chochote.
Kijiweni kuna vitu.
Na ile barafu ambayo umeninunulia ilikuwa mtoto mchana. Da.
Dogo wewe maskini, wewe maskini.
Si.
Tulia nikupe vitu. Hapa.
Yaani kumbe unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Halafu nishukuru mimi.
Ah, kweli eh?
Yaani wewe bila urafiki na mimi utoboi.
Eh. Eh, kweli bwana.
Nisikilize mimi.
Takubali tutafanyaje sasa? Da. Lady card hizo.
Mwanangu ndoa.
Da.
Hizo za kwako hizi sasa.
Nianze mate. Woo. Oya.
Hizi za kwangu. Oh, hii imeisha.
Ah, sasa issue akituma detail tuangalie jinsi ya kufanya. Hii kazi tuimalize mapema ili tunase zile zingine.
Hiyo imeisha. Alafu ni nyingi.
Pesa ndefu. Alafu sasa alipo na mikogo jamaa. Alipo na mikogo kwamba hii hapa ni ya chai tu. Kwa pesa tuko vile vile kavu.
Nimemsikia. Oh, hilo limeisha, tukafanye kazi kwanza.
Yaani shoga yangu, yaani nimekusuka kijuzi tu sasa hivi tunakufumua tena. Yaani wewe naye. Nywele yenyewe bado nzuri.
Nzuri, uone amefumuka fumuka.
Nani tena kutumia message? Au shemeji?
Shemeji yako.
Uje bwana nitambulishe nijue wewe shemeji yangu.
Sasa. Ina maana hujanimaliza tu.
Wewe naye nitulia basi nikupumue.
Nini masando aniende hivyo.
Mtoko wa sasa hivi tu hapa. Basi nitakubana sauti.
Yaani nafanya polepole alafu nani namtoa kwa nataka kutoka yule shemeji yako. Yaani hapa ananisumbua kama nini.
Halo.
Vipi kuhusu swala la mtoto wangu?
Namba yangu umetoa wapi?
Achana masuala ya kuniuliza namba nimetoa wapi.
Mimi nishakwambia hata kama nina mtoto siwezi kukupa we mtoto.
Rozani. Sio muda wa kupiga kelele sasa hivi. Mtoto nitampata kivyovyote vile, kwa halali ama sio kwa halali. Nadhani umenielewa.
Halo? Halo? Halo?
Hai shoga yangu, simu ya nani tena? Mbona umeboeka ghafla ghafla?
Ana ananipiga simu.
Anasemaje?
Anahitaji mtoto ila mimi sipo tayari kumpa mtoto.
He? Sasa itakuwaje?
Na ameahidi atafanya chochote kwa ajili ya mtoto.
Ah, hivyo ni vitisho bwana. Mimi sidhani kama naweza kufanya kitu kama kibaya kwako.
Mimi Ana ninamfahamu. Akiamua jambo ameamua na atafanya kitu chochote.
Sasa hapo itakuwaje? Au kamepata kituo cha polisi kama ulivyodai?
Na ndo wazo langu kabisa. Itabidi nifanye hivyo.
Maana chochote kibaya kikitokea awajibike mwenyewe.
Basi sawa. Ah, geuka nikumalizie shughuli.
Ah, nimalizie mimi niondoke zangu.
Muda mzuri wa kufanya kazi, lakini kuna jamu ya watu, watu ni wengi, unaweza kaniletea jau. Da, ngoja nisikilizie mimi inakuwaje. Nikipata nafasi nzuri nafanya leo leo sasa hivi, namchukua naondoka naye. Ngoja niangalie inakuwaje.
Unasikiaje mpira bana? Sasa mimi si ndo kwenye mpira, nataka nikakojoe. Na mimi basi twende.
Nahitaji kuondoka na wewe, sitaki maswali.